3 kifungu kidogo cha kwanza kinavyoeleza kwamba mgombea atatambulishwa na chama chake juu ya hatua hii ya kuchukua fomu. Na hapa na mbele yako na kukabidhi fomu namba 8B nakala 4 na fomu namba 10 ambazo ni kutii maadili ya uchaguzi, fomu nakala 4. Lakini pia kuna fomu za kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ukielezea kiwango cha fedha utakazotumia kwa ajili ya kampeni, nakala 4 moja. Lakini pia kuna cheti cha ambacho chama kitathibitisha kile kiwango ambacho tutakitumia kwenye kampeni. Basi naomba nikukabidhi sasa.
Picha.
Mimi kwa jina naitwa Japhet Ngailonga Hasunga. Nimeteuliwa na chama changu, Chama cha Mapinduzi, kugombea jimbo la Vwawa kama mbunge, na kwa kweli nichukue fursa hii kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi, kuanzia viongozi wangu wa ngazi za wilaya, mkoa, taifa, ambao kwa kweli wameniamini na kuniteua katika nafasi hii ili niweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Vwawa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba wanajimbo la Vwawa, wananchi wote kwa pamoja, wanaume, wanawake, vijana, wa jamii zote na jinsia zote, basi watashirikiana nami katika kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kura nyingi sana, kama ambavyo imetokea huko nyuma na kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana katika majukumu mbalimbali, katika masuala ya maendeleo, masuala ya kila namna ya kimichezo na kila kitu. Kwa hiyo sasa nina fursa ya pekee, nimerudi tena kwao, naomba kura zao zote. Tunamwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan apate kura za kishindo, na nina uhakika kwa wanajimbo la Vwawa kwa kweli watatenda haki na watatekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria za nchi. Nawashukuru sana. Ni kweli kwamba katika kipindi cha mchakato kunakuwa na makundi mengi, kunakuwa na wagombea wengi. Utakumbuka katika jimbo la Vwawa tulikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, tuliochukua fomu tulikuwa 11, lakini waliopitishwa awamu ya kwanza na kamati kuu tulikuwa 6. Tukaingia kwenye kura za maoni, na kila mmoja alikuwa na wafuasi na kila mmoja alifanya kampeni. Lakini nawashukuru sana wenzangu wagombea wote kwa pamoja, tulifanya kampeni za kistaarabu za ushirikiano mzuri, kwa sababu ilikuwa ni ndani ya chama. Sisi tulijua sisi ni watoto wa baba mmoja wa mama mmoja, tulishirikiana vizuri. Na baadaye baada ya kura za maoni, wananchi walitupigia kura, kila mmoja alipata kile alichokuwa anastahili. Sasa imeenda, mchakato umekamilika, uteuzi umekamilika. Ni imani yangu kwamba sasa sisi wote tunarudi kuwa kitu kimoja, kama tulivyokuwa tunaongea kipindi cha kampeni kwamba tutashirikiana. Na mchakato haukuwa mwepesi, ulikuwa ni mgumu. Sasa hivi makundi yote tunayavunja, tunatakiwa sasa tuwe chama kimoja, kitu kimoja, tufanye kampeni za chama, kwa sababu sasa hivi sasa tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi, sio kura za Hasunga, kura za Chama cha Mapinduzi, ili kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo, na sio Hasunga. Tunataka rais wetu ashinde kwa kishindo, mbunge ashinde kwa kishindo, madiwani washinde kwa kishindo. Kwa hiyo sisi ushirikiano sasa ni kitu kimoja, wagombea wote tutakuwa kitu kimoja.